Tunamshukuru Mungu siku ya leo, siku ya tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2023, tulikuwa na ibada maalum hapa kanisani kwa ajili ya kuombea msimu mpya wa masomo kwa watoto. Na tumepata huo msukumo kuombea msimu huu wa masomo na ili kuwaweka vizuri kwa ajili ya masomo yao wanaokwenda kuyaanza. Lakini zaidi sana tunatoa wito tu sisi kama kanisa, hususan kwa serikali yetu pamoja na Wizara ya Elimu na wale wote wanaohusika na mambo ya mitaala, waendelee kuandaa mitaala rafiki kwa ajili ya masomo kwa watoto wetu, ili kuwajengea uwezo mkubwa na uelewa mpana wa elimu, ili baadaye waje walisaidie taifa letu la Tanzania na kanisa letu kwa ujumla. Kimsingi tunahitaji kupata wasomi wazuri katika taifa, tupate wasomi wazuri katika nchi yetu, na ili wasomi wapatikane inategemea sana na aina ya mitaala inayoandaliwa. Lakini pia tumeendelea kuomba, leo tumeomba sana pia kwa ajili ya walimu, ili wanapofundisha watoto mashuleni kwetu, walimu wetu wawe na uwezo wa kupandikiza elimu bora kwa watoto, kwa sababu walimu wakati mwingine tunawatafsiri kama ni kiwanda cha kutengeneza watoto wa taifa la Tanzania. Kwa hiyo tumefanya maombi kwa ajili ya walimu kwa taifa zima la Tanzania, kuanzia shule za serikali mpaka zile shule za binafsi, na tunaamini kwa msimu ujao wa kielimu, bila shaka Mungu akienda pamoja nasi tutaona maajabu kwenye ufaulu wa watoto, na ikiwa walimu nao watajenga imani kubwa kwa Mungu ya kwamba si katika ufahamu wao bali katika Mungu anayewawezesha kufundisha watoto mashuleni, ndipo watoto wetu watafanya kazi vizuri na watapata uelewa mzuri na ufaulu wao utakuwa mzuri. Kwa hiyo kikubwa tu tuendelee kuombeana kama kanisa, tuko nyuma yao wenyewe wanapofundisha, sisi tunaendelea kuwaombea wafanye bidii kufundisha vema, lakini tuendelee kuomba serikali yetu iendelee kuweka mazingira rafiki ya kufundishia, vifaa vya kufundishia vipatikane kwa wingi mashuleni, ili watoto wetu wasikose vitabu vya kusomea, kwa sababu wakati mwingine unakuta vitabu ni mpaka wazazi wanunue na nini. Ingependeza shule nyingi zikawa na maktaba, vitabu vile vya kutosha, ili watoto wasisumbuke kupata vitabu vya kujisomea, vipatikane vingi vya masomo yote. Itapendeza sana watoto wetu wakipata maarifa hayo pamoja na ya walimu, lakini wakati huo huo wakiingia maktaba waweze kujipatia masomo yao kwa kusoma wenyewe. Itasaidia kusogeza elimu yetu ya Tanzania mbele. Zaidi ya yote, Mungu awabariki na tuwatakie msimu mpya wa masomo. Mungu awabariki sana.
Kwa neema ya Mungu leo nimeshiriki ibada katika ushirika huu wa Tabata, ushirika wa Kimoravian, na ilikuwa ni ibada maalum kwa ajili ya msimu mpya, msimu mpya kwa ajili ya watoto wetu wanaofungua shule na vyuo, na msimu mpya kwa ajili ya watu mbalimbali kwa maana ya msimu wa mwaka. Na tumekuwa na muda mzuri wa kuomba kwa ajili ya watoto wetu wanaorudi mashuleni. Jua kama ilivyo vita katika maisha ya mwili ya kawaida, ndivyo ilivyo vita katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Mungu anasema kwenye Isaya ile 54:13, na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Tena nasema mtakuwa mbali na kuonewa, wala hofu haitawapata. Tunafahamu shetani anajua rasilimali ambazo Mungu amewekeza kwa watoto kwa ajili ya faida ya kanisa na kwa faida ya familia zetu na taifa kwa ujumla. Na kwa namna hiyo iko vita kubwa sana kwa watoto wetu. Lakini Yesu alisema tumtwike fadhaa zetu, maana yeye anajishughulisha na mambo yetu. Na ndio maana tulikuwa na muda mpana sana wa neno kwanza, alafu kuomba kwa ajili ya watoto wetu, kuwakabidhi mikononi mwa Bwana, lakini kwa agano la sadaka, ili Mungu mwenyewe aendelee kuwahifadhi wanapokuwa mashuleni. Ile vita za katika ulimwengu wa roho, maana tunajua huko mashuleni kuna namna pana sana uharibifu wa watoto, marafiki wabaya, lakini kuna roho za kichawi, maroho ya kifrimasoni, na taarifa nyingi huko mashuleni wanakokwenda. Lakini tunapomkabidhi Mungu, alimradi amesema watafundishwa na yeye na amani yao itakuwa kubwa. Tunaamini haya tuliyoyafanya na wengi wanaoendelea kuomba kwa ajili ya watoto wetu ndio njia pekee itakayowawezesha watoto kuwa salama. Kwa tunamshukuru Mungu kwa ibada hii kubwa, na ni maombi yangu maeneo mbalimbali waendelee kufanya ibada za aina hii kwa sababu ni za muhimu sana. Na Mungu atubariki sote. Amen.
Leo tulikuwa na ibada nzuri ya kuombea watoto wetu ambao wanaenda kuanza msimu mpya wa kuanza masomo. Hivyo nashukuru Kanisa ushirika wa Tabata kwa maandalizi ya maombi haya ambayo dunia nzima imeenda kuona kwamba kweli kuna umuhimu wa kuwaombea watoto wetu. Tunajua katika mashule mengi wazazi tuko bize sana, tuna kazi nyingi, tunasahau maombi ya kuombea watoto wetu. Hata huko mashuleni kuna matukio mabaya yanafanyika, lakini mzazi, mtoto anaporudi, hatuna muda hata kumuuliza mambo ya shule, hatuna muda kutaka kujua amefanya nini. Hivyo watoto wanaingia katika makundi mabaya kwa sababu wazazi tumekuwa na kazi nyingi za nje, tumesahau wajibu wetu. Hivyo nawaasa wazazi, hasa wakina mama, tuwe karibu na watoto wetu, tuweze kuwahoji, tuweze kuwa karibu nao, tuwe marafiki nao ili waweze kutupa mambo mengi yanayotokea huko wanakokuwa. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba mpaka sasa hivi tuendelee kuwashauri na kuwaasa watoto wetu wamtegemee Mungu, waombe sana, wajifunze mambo ya dini kwa sababu itawasaidia kukaa mbali na matendo ya mitaani au ya ulimwenguni. Huko kuna mambo mengi ya ajabu, lakini wakimtegemea Mungu hayo yote wataepukana nayo. Asante sana wazazi, tuendelee kuwaweka watoto mikononi mwa Mungu. Asanteni.
Nashukuru kanisa kwa kutuombea katika masomo yetu tunapoenda kuanza muhula mpya. Pia nawasihi wanafunzi wenzangu katika masomo yao kumtanguliza Mungu na wasimwache. Amina.